E bwana, mambo vipi? Hii ni Hot Drop TV. Popote pale ulipo, loud and clear, unatupata kwa uzuri kabisa. Tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, lakini usisahau kubonyeza button ya subscribe hapa na utapata taarifa zetu zote pindi pale ambapo tutakuwa tunazipandisha kupitia hapa Hot Drop TV, au sio bana? Yes, leo kwenye entertainment ni story kuhusiana na Bob Junior, producer, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, mkongwe kabisa huyu toka enzi za Sharobaro Records, rais wa Masharobaro na vitu kama hivyo. I hope you know, nafahamu unajua kama ni mtu wa burudani basi utakuwa unafuatilia namna gani Bob Junior alianza muziki, akawa producer, wakaingia kwenye kugombania jina. Ndo hicho sasa kipindi ambapo Sharobaro, neno Sharobaro linatokea, lakini rais wa Masharobaro ni nani? Ni Diamond ama Bob Junior? Ilikuwa ni kipindi hiko, kama haujui basi mimi nakusanua. Leo kwa mara ya kwanza amejitokeza hadharani toka kuripotiwa kwa ugonjwa wake wa moyo pamoja na jicho, lakini leo hii ameweza kujitokeza hadharani na kuzungumza na vyombo vya habari mbalimbali na akatoa maoni yake na kuomba Watanzania waweze kumchangia ili kusudi aweze kwenda kufanyia matibabu. Yes, alisema, alinukuliwa akisema Bob Junior kwamba mwanzoni alikuwa anaogopa sana kuomba, lakini kutokana na hali ya maisha kwa hivi sasa hafanyi kazi, kwa hiyo pesa zote ambazo zilikuwa kwenye akaunti zimekwisha, kwa hivyo hana tena pesa na hana namna, inabidi aende katibiwe nchini India na aweze kupona na arudi kwa majukumu yake mengine. Kwa hivyo leo ameamua kujitokeza na kusema anahitaji sana msaada kutoka kwa Watanzania. I hope Watanzania ni watu wenye mioyo mizuri sana, wataweza kukusupport na wataweza kukusaidia uweze kufanikisha kile ambacho unahitaji ukifanikisha, hasa swala zima la afya yako kuweza kuimarika, au sio bana? Lakini hapo hapo akasema kuwa amepokea misaada kutoka kwa baadhi ya wasanii kama Alikiba, lakini alipoulizwa vipi kuhusu Diamondplatnumz akasema Diamond bado hajapokea msaada wake, na akasema Mungu akimjalia basi nafikiri Diamond ataweza kutoa msaada wake kuweza kumsupport ndugu yetu huyu Bob Junior, msanii wa Bongo Flava, kwenda kutibiwa huko nchini India, matibabu zaidi, au sio bana? Asante sana bana, hizo ni taarifa kwenye upande wa burudani. Make sure na tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, lakini usisahau Facebook na Twitter, bila kusahau tena TikTok, na usubscribe pia kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi, kisha alama kengele tuweze kupata taarifa nyingi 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 zaidi inavyowezekana kupitia hapa Hot Drop TV. Langu jina ni Anicet Saduka, endelea kubaki na sisi.
Ukweli au nisiseme ukweli? Hamna habari, hamna kitu ambacho kanichangia bado, lakini Mungu akimpa wasaa wa kupata nafasi ya kunichangia sawa, hamna shida.
Hamjawasiliana chochote?
Hatujawasiliana, lakini nadhani taarifa atakuwa nazo.
Sawa, tunakumbuka hata pia Alikiba una ukaribu naye vipi?
Alikiba amenisupport sana, nisiwe muongo, kanisaidia.
Tunakumbuka pia una Sharobaro Records ambao ni studio na ambayo inafanya kazi na tunaona projects zinatoka kina Baba Levo anaachia. Vipi sasa hivi unafanya kazi au umestop kwa muda au?
Nimesimama kwa muda kwa sababu ya hali ya jicho, sitakiwi kukaa kwenye mwanga na sitakiwi kukaa kwenye jua kali, sitakiwi kukaa kwenye moshi, sitakiwi kukaa kwenye vumbi. Hivyo vitu vinaathiri, ndio maana sasa hivi utanikuta navaa miwani kwa muda mwingi. Lakini nashukuru kwa support kutoka kwa Alikiba. Kuna kakaangu Zayumba Mafia Boxing, nadhani mtakuwa mnamfahamu, kanisupport. Na kuna sister dada fulani mzuri sana na ana roho nzuri anaitwa Malaika Cute. Pia nayo hawa ni watu wamenisupport pamoja na familia yangu. Yeah.
Katika msaada kuna comment za mashabiki wengi sana wakilalamika baada ya kuona ukiomba msaada kuunganisha tukio kwamba tulisha kumsaidiaga Ommy Dimpoz wakati anaumwa, lakini akaja kutoa maneno ambayo watu hawakuyapenda kwenye clip ambayo ilivyovuja. Kwa namna moja wasanii inakuwa inaumiza, labda baadhi ya wasanii wakiongea baada ya kutoka kwenye matatizo, au inakuwaje hasa mnapoingia kwenye mashida kama
Yani kiufupi, yani mimi sikupenda kutaka msaada. Hata baadhi ya media nyingi niliwaambia sitaki, lakini huwezi kuamini sijafanya kazi miezi 6. Kwa hata ile akiba yangu benki inafanyaje? Inaisha, na kwa sifanyi kazi yote, sasa nitafanya nini? Na mimi nataka kupona. Kwa hiyo nimeshindwa kukaa nalo moyoni, nimeamua kulitoa kwa wananchi na serikali iwe pamoja na mimi.